Okay, tunafahamu sasa hivi kinachoongeleka sana ni kuhusiana na remix ya ngoma ya Champion ambayo ameifanya Harmonize akiwa ameshirikishwa na mwenye nyimbo mwenyewe anaitwa Kontawa. By the way, hiyo ngoma imebeba mistari ambayo imebeba tuseme ujumbe kwa upande wa pili WCB. Tunafahamu moja kati ya mistari ya mwanzo kabisa Harmonize anasema kwamba ametoboa mbele ya Mkubwa Fella, Babtale, Kipara ambaye ni Sallam SK pamoja na Asake wa Tandale, akiwa anamaanisha Diamondplatnumz. Sasa alitegemea labda siku za zile mbili ngoma ilipotoka labda anaweza akapata reaction kutokea kwa hawa watu wawili. By the way, alimkaushia. Mashabiki ndio walikuwa wanapiga story kuhusiana na hiyo remix, lakini sasa hivi tunaona Sallam SK, naona hii imekuwa ni kubwa sana kwake. Ameamua kuandika hii kupitia posti ambayo ameposti masaa mawili yaliyopita kupitia Instagram yake. Ameandika kwamba ameposti picha yake na akaandika caption inayosema kwamba kwa hiyo kaua lebo kafungua kikundi ama kundi wanajiita Wagambo Mtumbili, au nimeelewa vibaya? Sasa hii ni swali ambalo yeye anajiuliza, na straight tunafahamu kabisa limetokea kwenye ile remix ya Champion ambapo mstari wa Harmonize ulisema kwamba sasa hivi yeye pamoja na Chinga ndio wamebaki katika Konde Gang na ni kama timu ambayo haina mpingamizi yani, baada ya Chidi, Kili pamoja na Angela kuondoka. Anasema kwamba Konde Gang ni watu wawili, Chinga pamoja na Harmonize mwenyewe. Sasa hii Sallam SK ameuliza kwamba sasa hivi wameua lebo, wamefungua kikundi, wanajiita Wagambo, au nimeelewa vibaya? Sasa nikisoma baadhi ya comments za watu ambao wameweza kujibu kwenye hii picha ya Sallam SK, anasema tajiri basi inatosha bwana, mwache kijana wako. Huyu ni Aristote, tunafahamu ni chawa kabisa kutokea upande wa WCB. Na mashabiki wa WCB pia wameweza kudondosha komenti zao kusema kwamba wala usingemjibu yule mshenzi, maana sasa hivi anaimba anatafuta pa kuongelewa. So ni kama Harmonize hichi anachokiimba sasa hivi ni kama ameona kuto kuongelea WCB ni kama haimpi mashabiki katika mziki wake. Anaona ni bora arudi kwao ili aweze kupata pia attention ya watu wengine. Wewe kama mtazamaji na mpenzi wa mziki kutokea nchini Tanzania, kama umesikiliza remix ya Champion kutokea kwake Harmonize, unahisi alichokiongea Harmonize kutokana na hiyo mistari ambayo inapatikana humo ndani vipi? Iko sahihi kuwasema watu wawili ambao walishawahi kumsimamia katika mziki wake na kumfanya awe Harmonize tunayemfahamu sasa hivi, ama ni mziki na ni burudani, ana haki ya kufanya hivyo? Dondosha komenti yako kupitia Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lil CK. Hakikisha umesubscribe na kutana notification Bongo Plus TV, Instagram Bongo Plus TV kwa habari, burudani na matukio. Thank you for your time.